Maandamano mbalimbali yanayoendelea kwenye nchi mbalimbali duniani na maeneo mengine ni inaashiria kwamba uelewa wa watu kudai haki zao unazidi kuongezeka katika nchi mbalimbali, na namna ya kudai pia haki zao wananchi wanazidi kuzielewa namna gani wanadai haki zao. Kwa hiyo inaashiria uelewa, lakini pia inaamsha kwa upande wa serikali kujua namna gani wanaweza kutimiza wajibu wao ili kuepuka kuwa na maandamano ambayo yanaonekana katika nchi mbalimbali za Kiafrika.
Tunafahamu kuandamana ni haki ya kikatiba pasina shaka, lakini tumeshuhudia vitisho na makatazo kadhaa. Mfano Nigeria, tumesikia kutoka kwa rais wa nchi hiyo Bola Tinubu kwamba na jeshi lake wakitoa vitisho vya kwamba watu watakaotaka kuandamana basi watapata shaka. Lakini pia Uganda tumeshuhudia vivyo hivyo. Tunaweza tukasema kwamba maandamano haya yanaathiri vipi haki za binadamu, hususani haki za kujieleza, kukusanyika na kuandamana?
Mazuio na shughuli zingine ambazo zinafanyika kwa upande wa serikali kujaribu kudhibiti maandamano, matokeo yake huwa yanakuwa ni madhara makubwa sana kwa serikali na kwa raia wengine pamoja na mali zao. Kwa hiyo maandamano pamoja na kwamba huwa yanakuwa yanadhibitiwa, lakini mara nyingi huwa yanapelekea kuwa kuna changamoto na shida zingine. Lakini naweza kulisema moja kwa moja ni kwamba maandamano ni haki ya msingi ya kibinadamu, na kunapokuwa na vitisho au serikali inapojaribu kuzuia maandamano, ikifika hatua maandamano yakiwa hayazuiliki, madhara yanakuwa makubwa zaidi katika uchumi wa nchi na uendeshaji wa taifa lote kwa ujumla.
Na nchi hizi zinapaswa kufanya nini sasa ili kuhakikisha kuwa na haki za binadamu zinalindwa wakati wa maandamano?
Nchi zinapaswa kuhakikisha kwamba wakati wa maandamano kunakuwa kuna kuheshimu haki za binadamu, lakini pia kuhakikisha kwamba ulinzi wa watu na mali zao unaimarishwa katika kipindi ambacho kunakuwa kuna maandamano. Kwa hiyo wajeshi ambalo linahusika na nchi husika kuhakikisha kwamba linasimamia haki za watu na watu mbalimbali wanatimiza wajibu wao kuhakikisha kwamba hata kama kunakuwa kuna maandamano, madhara yasiyo makubwa sana kiasi kwamba yakashindwa yakawapata wananchi wengi au watu wakafariki au vitu vya namna hiyo vikatokea.
Na jinsi gani sasa jumuiya ya kimataifa inaweza kusaidia kuboresha hali ya haki za binadamu katika mataifa haya yaliyoathirika na maandamano?
Jumuiya za kimataifa zinapaswa kuhakikisha kwamba kwanza kabisa zinasimamia mikataba ya kimataifa ambayo nchi wanachama wameingia, kuhakikisha kwamba kama zimejikita kwenye kuheshimu haki za binadamu na kuingia mikataba mbalimbali, nchi wanachama kwa umoja wao za kimataifa ni lazima zihakikishe kwamba zinasimamia hilo. Lakini cha pili, zihakikishe zinatoa misaada ya kiutu kwa wale waathirika ambao wanakumbana na madhara ya maandamano katika nchi hizo husika, lakini pia kuhakikisha kwamba wanajadiliana na kusaidia nchi ili kuepusha madhara ya maandamano, ikiwemo pia kusuluhisha matatizo ambayo yanawakumba wananchi. Wananchi wanakuwa na matatizo mengi sana, huduma za kiafya, kijamii, huduma za maji safi na salama, masuala ya nyumba, kuishi, hali za kiuchumi, masuala ya ajira, masuala mbalimbali ya namna hiyo. Kwa hiyo watu wakiwa na hizo fursa wanazipata kwa usawa, ni ngumu sana nchi hiyo kuwa na maandamano. Lakini kuwa kuna uonevu na uvunjifu wa haki za binadamu, maandamano huwa hayaepukiki.
Lakini tunafahamu pasina shaka kuna sheria na misingi ama haki ambazo zinasimamia moja kwa moja juu ya swala zima hili la maandamano. Lakini swali la kujiuliza, kwa nini nchi mbalimbali, mfano kama tulivyoshuhudia Uganda na Nigeria, zinakataa ama zinatoa maonyo haya ya watu kutokuandamana?
Mara nyingi sana uvunjifu wa haki za binadamu huwa unafanywa na serikali, na mara nyingi sana serikali huwa haiwezi kukubali kwamba inavunja haki za binadamu. Kwa hiyo inatumia njia zote kudhibiti na kuzuia watu wasitimize au kusimamia haki za binadamu. Lakini pamoja na kwamba serikali huwa inatoa makatazo ya namna hiyo na kujaribu kuzuia haki za binadamu watu wasishindwe kujieleza, lakini watu wanapokuwa wamechoka makatazo hayo, sheria hizo, watu huwa hawaziheshimu, watu wanaziweka pembeni kuhakikisha kwamba ili mradi watimize azma yao. Kwa hiyo huwezi ukawa unaua watu, unatesa watu, alafu unasema kwamba watu wasiandamane na watu wakakutii. Kwa hiyo unaposema tii sheria bila shuruti, lazima na wewe uitii kwanza. Kwa hiyo ni two way traffic, yani ni njia mbili, yani kuna kutoa na kupokea. Kwa hiyo haki inaenda na wajibu. Kwa hiyo ukitimiza wajibu wao, haki yote utaipata. Wakidai haki zao, timiza wajibu wako. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaendana. Kwa hiyo makatazo mengi yanafanywa kwa ubabe na kwa kutofuata sheria. Kwa hiyo Yanapofanyikwa hivyo, basi watu wanadharau hayo makatazo na kuamua kuchukua hatua zao.